Sambamba na kutangaza utalii, ziko pia fursa mbalimbali za uwekezaji, lakini bado na nyinyi mnayo nafasi na mnao wajibu wa kuendelea kutoa huduma bora kwa watalii wetu ili watalii hao wanaokuja nchini waweze kurudi tena kutembelea. Lakini vile vile kwa wale watalii wa ndani, hata nao pia wanahitaji kupata huduma zilizo bora ili waweze kufurahia vivutio mbalimbali tulivyo navyo. Kama serikali tutaendelea kutimiza wajibu wetu, kuendelea kuhamasisha wawekezaji wengi zaidi. Nilikuwa natembelea banda la TTB pale kuanzia jana, pia kuna maonyesho na tamasha linaendelea la uwekezaji wa utalii Zanzibar Z Summit, na tayari kwa upande wa Mkomazi wako wawekezaji wawili wamejitokeza na watakuja, wataunganishwa na TANAPA ili waweze kuona ni kwa namna gani watakuja kuwekeza katika hifadhi yetu ya Mkomazi. Mkomazi oye! Lakini niwapongeze tena kwa mara nyingine kwa namna ambavyo mmeona tamasha hili lisiwe la mwisho. Mngeweza mkasema mnaandaa la mwaka huu alafu basi mkaachia hapo, lakini mmeona tamasha hili liwe endelevu na mmeahidi wenyewe hapa kwamba mtakuwa mkilifanya mwaka hadi mwaka. Tumefurahi sana katika mabanda yale kuona waonyeshaji. Bado unaweza ukapata watalii akaja akafanya utalii, lakini akaja kufanya utalii wa tiba, lakini si utalii wa tiba ya kisasa tu, hata tiba ya madawa yetu ya mitishamba au madawa ya kienyeji nayo pia yanaweza yakachangia sana katika utalii. Lakini nimefurahi kusikia makanisa. Afisa utalii, tunao utalii mkubwa sana wa kidini, utalii wa makanisa yetu, utalii kupitia misikiti yetu na historia walionayo. Ni vema yakaandaliwa historia nzuri na maelezo tukaweza kuyatangaza. Wako watalii wengi kutoka Ujerumani, nchi za Ulaya, wanaheshimu sana dini, na tukitangaza vizuri wataweza kuja kwa wingi sana kuweza kuona historia hii, kuweza kutembelea taasisi zetu za kidini, makanisa na misikiti, kupata historia, lakini wakati huo huo wanaweza kutukuzia utalii wetu. Lakini si hiyo tu, utalii kupitia kilimo. Wako wengine wanakula tangawizi lakini hajui imelimwaje. Mwingine ameuona mkonge lakini hajawahi kujua unatekelezwaje, unachakatwa vipi mpaka upate zile kamba za mkonge. Lakini vile vile kupitia utalii wa kilimo mnaweza mkatumia viungo na kwenyewe pia mkaweza kuhamasisha na mkaongeza watalii wengi zaidi. Utalii wa vyakula, watalii wengi sana wanapenda utalii wa vyakula. Kiingereza wanaita food tourism au gastronomy tourism. Ukienda nchi ya Hispania yako maonyesho kabisa, kipindi kinaandaliwa maksusi kabisa kama tamasha la utalii wa vyakula. Inakuwa ni hicho tu, watu wanakuja kwa ajili ya kuonja vyakula vya maeneo mbalimbali. Kwa hiyo ni vema mkaendelea kuangalia kukuza mila na tamaduni na kuendelea kujiongeza mtakapokuja katika tamasha linalokuja, basi kuona mnajipanga kwa namna gani ili kuweza kujitangaza. Lakini vinywaji vya asili, sitaki kutumia neno pombe, vinywaji vingine vya asili navyo pia mkivitumia vizuri vinaweza vikaweka mchango mkubwa sana. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rais mtakumbuka alipokuja katika tamasha la utamaduni mwaka 2022 aliweza kutoa maelekezo kwa wadau wote kuona ni namna gani wanatumia fursa mbalimbali za matamasha ya utalii, lakini vile vile matamasha ya utamaduni, lakini kuona ni kwa namna gani wanayaendeleza matukio kama hayo ili yaweze kuwa na mchango mkubwa katika kutangaza utalii. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuweza kutoa rai kwa mikoa yetu mbalimbali pamoja na halmashauri zote nchini kuendelea kuona umuhimu wa kushirikiana na wadau wa utalii katika kubuni matukio ya kuhamasisha na kutangaza utalii.